Waliniweka sehemu nikakaa, nimepiga magoti, nimeinama kichwa changu chini. Nilikuwa nimeveshwa joo jeupe. Joo jeupe kwenye ruksi yake ilikuwa ina mkanda mwekundu. Pale ina maana kwamba mimi ndo nilikuwa naapishwa kama ni mshiriki mpya wa Devil.
Tu. Hata kuwasalimia watu watachanganyikiwa na wewe,
Humo humo watu watakanyagana, wengine watakufa. Kwa hiyo wale watu wanaokufa sio kwamba wamekufa kwa mapenzi ya Mungu, ila kule wanakuwa wamefanyaje? Wamewachukua.
Bana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji unayefuatilia matukio na mikasa yanayotrendi kwenye mitandao ya kijamii? Mbele yako tupo na kijana ambaye ameutubu au amedumu kwenye chama cha Freemason, lakini ameweza kujitoa na hiki chama cha Freemason. Ameamua kuishi maisha ya shida, maisha ya dhiki. Anadai kwamba yale maisha ambayo alikuwa anafikiria ni maisha ya tabu, maisha ya tabu, lakini kwake ameona ni maisha mazuri kuliko kuishi kwenye maisha ya fedha, lakini ukawa ni mtu wa manyanyaso, masimango pamoja na fedha zenye laana tupu. Anazungumzia fedha za Freemason. Kuwa makini, tega sikio, msikilize kwa umakini. Hana jambo gani ambalo anataka kukwambia au ana siri gani ambayo imeweza kumkimbiza kwenye chama cha Freemason ambacho leo unasikia akina Blackman ambao wanatapa kwenye media, wanajiita wao ni Freemason. Anataka kuvujisha siri kubwa, lakini atatuambia akina Chief Goodlive ambao sasa hivi wanasema ni jicho la tatu. Utakwenda kuyajua mambo mengi na siri kubwa zidi ya hao wanaojiita Freemason. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Bwana, una kitu gani leo tuweze kupiga na wewe story kuhusiana na habari na chama cha Freemason ambazo ulisema utatuambia siku nyingine, na tukaona go ahead tuje siku ya leo.
Kuna siri nzito. Siri nzito, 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 nzito. Kwa kuwa nimepata shauku ya kukuambia, lakini pia naogopa. Kwa sababu kuna viongozi wa serikali, tena wengine ni wakubwa, wengine ni wabunge, wengine ni mawaziri, wapo nao humo ndani. Pia tunao wachungaji wakubwa ambao nao wapo ndani ya hichi chama. Lakini ndugu yangu, nikisema Freemason tusizungumzie ni kitu kidogo. Freemason ni kitendo cha kukufanya wewe fulani na fulani na fulani wakuone wewe una nini, una pesa. Tunapozungumzia pesa, sidhani kwamba mimi peke yangu ndo nina shauku ya kupata pesa. Kila mtu ana shauku ya kupata pesa. Akiambiwa neno Freemason anaona hichi chama hakipo, ila ni kipo na kinafanya kazi na hata sasa kipo. Mimi mwenyewe wakati nimepelekwa kusainishwa na Blackman kwenye tempo ya Lucifer, niliingia niliona kama jengo la kawaida. Lakini ukishaingia mle ndani tambua ni kwamba unapoingia hakuna mtu anayekuona. Yaani iwe mchana iwe ni usiku, unaweza ukaingia getini na gari ukaenda hadi huko ndani, lakini mtu asifanyaje? Asikuone.
Okay, tuzungumzie kwamba umezungumza kwamba Blackman alikupeleka kwenye chama cha Freemason na wewe uliweza kufika kwenye chama cha Freemason ukiwa na huyo Mr. Blackman. Lakini je, unatakiwa utuambie ni namna gani uliweza kusaini huko kwenye chama cha Freemason na mambo gani ambao walikuambia na ni siri gani ambazo zipo na ulikutana na watu wa namna gani, utatuambia. Hebu tuanze hapo alipokupeleka kwenye hiyo tempo ya Freemason.
Wakati unaingia pale, nakumbuka neno moja ambalo nilisikia, uingia hapo humu, siri za humu zibaki humu humu.
Na ni nani ambaye alikuwa anazungumza hivyo?
Kiuhalisia kwa macho huwezi kumuona. Kama umeingia tu mgeni kwa macho huwezi kumuona.
Unasikia sauti?
Ndio.
Aliposema hivyo.
Baada ya kusema hivyo nikaambiwa niseme hivi kwamba Ni tena sikuambiwa kusema, niliambiwa tu nigonge kifua mara tatu, niiname chini, maana ya kwamba nimekubali kutunza siri.
Unagonga, ugonga tuone ulivyogonga.
Unagonga mara tatu, 1, 2, 3, afu unainama, ina maana kwamba nimekubali kutunza siri za Freemason.
Moja, unainama. Siri za Freemason. Baada hapo kitu gani kiliendelea?
Niliingia ndani. Baada ya kuingia ndani, kule ndani kiuhalisia mimi tu wakati naingia sikuona mtu yoyote. Lakini Blackman aliniambia usisubutu kunyanyua mguu wako, sikiliza maelekezo ya Lucifer ambaye tunamuita devil. Yaani kwa kule wanamuita devil, ila sisi huku tunamuita Lucifer.
Sio Lucifer tu, ni shetani huyo.
Yani wanaposema Lucifer ni kumpamba. Tunasema kumpamba. Yani ni sawa na unaposema huyu ni mzuri, basi wao wanasema Lucifer, maana yake wanampa jina la nyota ya alfajiri kama ilivyo kwenye Biblia. Ila kumbe ile jina lilifutika, sasa hivi anaitwa shetani au adui, kwamba kule wamempa jina la Lucifer. Kwa hiyo
Na wewe ikitokea ukawa kule ukamuita Lucifer inakuwaje? Au ukamuita shetani kama tunavyoita sisi kwenye Biblia, akanyagwe shetani nini?
yani ukiona umesema hivyo, kiuhalisia tu wanakwambia nenda kanyoe.
Ukanyoe nini nywele?
Yani ukishaambiwa nenda kanyoe, baada ya kunyoa mauti na kufika.
Mtazamaji, kama unavyoweza kuendeleza kusikiliza stori ambayo ni mwanachama ambaye alikuwa amehutubu au alikuwa mtumishi wa shetani au Lucifer, lakini alifanikiwa kutoka na sasa hivi anaishi maisha ya shida. Lakini katika historia yake amegusia kwamba yeye alipelekwa na huyo kijana ambaye watu wengi sasa hivi mmeweza kumuona kwenye mitandao ya kijamii akiwa na fedha nyingi na anasifia chama cha Freemason kwamba kina mazuri, lakini inavyosemekana kwamba huyo ndiye aliyesababisha akamfikisha sehemu hiyo. Lakini sasa anaendelea kutuambia hadithi na stori mbalimbali ambazo zipo kwenye hicho chama cha Freemason. Kama ni mwoga kwenye hii hadithi, kuna mambo ya kutisha. Please tafadhali uweze basi kutazama mchana, usiweze kusikiliza hii hadithi usiku, au kisa hiki uweze kukisikiliza usiku, maana unaweza ukaota ndoto ambazo sio nzuri au zikakupelekea ukajisikia vibaya. Endelea hapo na story.
Yani baada ya mimi pale kufika, ndio nilifika pale nikakutana na, nimemuona huyo Lucifer kule, nikaona ananiambia huku ukiwepo sema Lord my devil,
Lord.
my devil. Yani usitumie shetani. Ukitumia shetani ina maana kwamba kile cheo chake umekifuta, sawa, na adhabu yake ni kifo. Kwa hiyo
Kwa nini adhabu nyingi zimekuwa ni kifo? Yaani adhabu nyingi ni kifo. Kwa nini ni kifo?
kwa sababu pale unapoingia kwenye chama cha Freemason, si kwamba unaenda kupata mafanikio, ila pale unapopewa pesa, ile pesa tunasema hivi kwamba umekopeshwa. Damu yako umeiweka leani kupitia nini? Ile pesa wanaokupatia. Kwa hiyo
Ndio maana kila kitu ni kifo.
na kikubwa zaidi ambacho nilikiona pale kwamba sio tu kwamba umekosea wewe, yaani hata ikatokea labda kwenye biashara yako kuna jambo limetokea, biashara imeshuka, watakachokwambia tunahitaji damu.
Damu.
Damu. Hii damu huipati hivi hivi. Kuna mambo mawili, kama walikwambia tutahitaji kwenye shina la ukoo wako na ukakubali, watachukua. Iwe ni mtoto wako, iwe ni mama yako, iwe ni babako, watachukua. Utakapogoma ndio inarudi tena, wewe unatakiwa uondoke.
Subiri kwanza. To last time Tulikuwa waandishi wengi, tulikutana na Mr. Blackman huyu ambaye ulisema kwamba alikuunganisha kwenye hicho chama cha Freemason. Alisema kwamba Freemason hawatumii damu ya mtu, wanatumia damu ya mnyama. Kuna ukweli kiasi gani hapo?
Labda niseme hivi kwamba hiyo wanaosema damu ya mnyama ni hivi, unapoandaa sherehe sawa, nadhani kwenye sherehe watakuwepo watu wengi. Utachinja, ile damu inayochinjwa inayodondoka chini sio kwamba ndio wanaohitaji, ila kuna watu ambao watakuja pale. Otherwise ukisikia sherehe kwamba wale watu wanaokuja wale watu ndo kama vile nilivyosema mwanzo, kuna ile ya kwako wewe wametaka kwenye ukoo wako, afu kuna ile ambao wanaichukua wao wenyewe pasipo wewe kujua. Kwa hiyo hiyo ya sherehe kwamba wale wanaokuja ndio wanaochukuliwa, sawa. Na ukifuatilia sana kwenye sherehe za huyo Mr. Blackman, nadhani kila akifanya sherehe labda siku mbili mbele au tatu au wiki, kuna watu wanaondoka kupitia kutokana na wale walioingia kwenye ile sherehe. Nadhani kama umefuatilia utakuwa umeona kwamba sherehe imeisha leo, siku mbili tatu au wiki, kuna mtu fulani ameondoka, na huyo ukiuliza naye alikuwepo kwenye hiyo sherehe ya Mr. Blackman.
Okay, kwa maana hiyo chochote kile ambacho kinafanyika na Mr. Blackman huenda ni kafara ambazo nyuma yake zinakuwepo.
Ya, kwa sababu sio tu kwa sasa utaona, ila baada ya tukio lile ndipo yeye anapojichukulia. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba akishafanya sherehe, nyinyi mnaona kama ni jambo la msingi sana amelifanya na jambo jema, na ni jambo jema sana yeye alilolifanya, ila kumbe nyuma ya mgongo wake kwamba anajua kuna watu ambao tayari ameshawakokota, kwamba ila hawezi kuwachukua pale pale.
Okay, tuendelee na story sasa kuhusiana na yale ambayo uliyoyakutana nayo, wakakwambia ufanye hivi na adhabu yake ni kifo, na upo tempo hapo.
Yani baada ya kuambiwa utakapomuita shetani adhabu yake ni kifo. Mimi nilijiuliza, kwani huyu ndio shetani yule ambaye tunamjua au la?
Au la?
Akaja Mr. Blackman akanambia huyu sio shetani, huyu ndio Mungu mwenyewe ambaye anakupatia kila unachokihitaji. Kwa hiyo nami nikasema kama ni Mungu huyu ambaye ananipatia kila ninachokihitaji, ngoja niombe nione. Na mimi nilichukulia kuomba kama kanisani. Nikasema sinaweza kupiga magoti. Mr. Blackman akanambia sio kupiga magoti, ila unachotakiwa ni kumsikiliza na kusujudu mbele zake, yeye atakupa maelekezo ya kupata kila unachokihitaji.
Kwa hiyo ina maana wewe ulitaka uombe kama kuomba vile ambavyo mnaomba kikawaida.
Ndiyo maana nilikuwa nataka niombe kama ninavyoomba kawaida kanisani. Nikaona Mr. Blackman akanambia hapa hatuombi hivyo, ila kuomba kwake hapa, kama unakumbuka imesema msujudie Bwana Mungu wako. Hapa utamsujudia, atakwambia cha kufanya na utapata pesa za kukizi mahitaji yako yote.
Kwa ina maana mnachokifanya baada ya hapo, hata Blackman anamuomba huyo devil hizo pesa.
Yani hata yeye kwamba kuna vitu ambavyo anapewa, sawa. Kuna pete, hizo pete pia huwa kunakuwa kuna nguo rasmi ambazo anavaa aidha kila wiki siku fulani anavaa, na anapangiwa kila baada ya mwaka mmoja kwamba afanye sherehe. Kwa hiyo akienda kinyume na mambo hayo, ina maana kwamba tayari yuko kinyume na devil.
Na makubaliano devil.
Yani kwamba kule mnapoingia kwenye makubaliano utaambiwa Ijumaa utavaa labda, au Alhamisi utavaa, Ijumaa mara nyingi ni Ijumaa utavaa suti yako nyeusi, tai yako nyekundu, kwamba ikiashiria siku hiyo ni siku ya kafara. Na mahali popote utakapokwenda ukisimama tu hata kuwasalimia watu watachanganyikiwa na wewe, humo humo watu watakanyagana, wengine watakufa. Kwa hiyo wale watu wanaokufa sio kwamba amekufa kwa mapenzi ya Mungu, Ila kule wanakuwa wamefanyaje? Wamewachukua. Na pia nakumbuka wakati nimeingia pale sasa ndo naingia kusaini.
Okay, utaendelea hapo unapoendelea kusaini. Nimkumbushe mtazamaji unaisikiliza hadithi au story hii ambayo unasimuliwa na kijana kuhusiana na alivyojiunga na chama cha Freemason na alivyokuwa chini ya under Lucifer. Kwanza kwenye video yako hapo unatakiwa udondoshe comment au neno subscribe, lakini vile vile kuna alama ya subscribe hapo, ni vema kabisa ukaibonyeza ili kuwa wa kwanza kupata update story ambazo tunazirusha kwenye channel hii inayokurushia update kama hizi. Support ya kulike na kucomment ni jambo la msingi kwa ajili ya kujua mapungufu na kitu gani ambacho tukifanya, lakini vile vile una nafasi ya kuweza kumuuliza kwa sababu sasa hivi anaishi katika mazingira au maisha magumu baada ya Freemason kuchukua mali zake na yeye kumwacha kama alivyo. Ehe, endelea hapo kijana.
Asante. Baada ya mimi kwenda ndani kuchukua ile saini yangu, nakumbuka saini sio daftari kama tunavyolifahamu. Waliniweka sehemu nikakaa, nimepiga magoti, nimeinama kichwa changu chini. Ilikuwa nimeveshwa joo jeupe. Joo jeupe kwenye ruksi yake ilikuwa ina mkanda mwekundu. Pale ina maana kwamba mimi ndo nilikuwa naapishwa kama ni mshiriki mpya wa Devil. Nimekaa pale, ni maneno aliyokuwa anazungumza kwamba mtu huyu amekubali kuitoa damu yake kwa ajili ya kumtumikia Mungu Devil.
Lucifer.
Yani kwa kule wanatumia devil kwamba
Wasemi shetani. Okay.
yani walikuwa wanazungumza kwamba mtu huyu yuko tayari kumtumikia Mungu Devil na amekubali kutunza siri za Mungu Devil. Wakati nimekaa pale, baada ya maneno hayo kuzungumzwa, anakuja sasa mwenyewe Devil. Anakuja anakiwa ana furaha ya kutosha, kana kwamba mimi alikuwa ananifahamu. Nimefika amefika tu.
Hebu hapo kidogo kwanza, samani nikustopishe. Umesema Devil alikuja ana furaha. Watu